I think mimi nimeanza kujulikana kabla hata Harmonize haipo mjini. So huwezi kuniambia eti kwa ajili ya kubishana na Harmonize ndo niwe nimepata madili. Sio kweli. Yeah.
Swali langu ni kwamba kwa kile ambacho Harmonize alikiandika kwenye Insta story yake kwamba ulikuwa unapata 10% ya kile ambacho anakiingiza, ningependa kujua ukweli ukoje katika hilo. Lakini pia alisema kwamba alikuachia pini zake zote, inamaanisha benki na vitu kama hivyo. Kwanza tuanzie hapo, kuna ukweli kiasi gani katika hilo, 10% ambayo anasema ulikuwa unapata, lakini pia pini ambazo alikuachia za benki?
Okay.
Mwaga mboga.
Now.
Ukienda kwenye swala la password ambazo anazisema, I think vijana wake wote wa Konde Gang wana password yake. Kila mtu anatumwa pale kwenda kuchukua, akitaka hela ATM anamtuma. Kwa kila mtu ana password yake pale Konde Gang. Kwa hiyo ukisema ni mimi peke yangu nilikuwa nayo password ni uongo. Ni kitu cha uongo. Hiyo kuhusu 10% tulivyokuwa tuko kwenye tumeanza ilikuwa sio kweli. But then miezi miwili before mimi naye kuachana ndo alinipa hiyo 10%. Then tukaja tukatengana. Kwa hiyo ni miezi miwili I think.
Okay.
Yeah.
Na
Ambayo ilikuwa kama inacheza bei gani? Kwa sababu 10%
Siwezi kusema lakini yeah, kama yeye alisema 10% basi ni 10%.
Na aliandika akasema kwamba umeuza Range alokupa tena ukahamia kwenye Toyota. Ukweli umekaaje? Ni kweli ile Range alokupa umeiuza?
Jamani. Mpaka nacheka. Kwani yeye alianza kutumia gari gani kama hajaanza kutumia Toyota? Kwa nini tunakuwa washamba na Range? Anyways, Range sijaiuza, Range ipo. Na kuhusu kutumia Toyota, ni kweli natumia gari, natumia mara nyingi sana gari ya Paula. Na hii Sigi inakuwaga very comfortable kwa sababu ile nikiwa na jina, yani kila ninapoenda kuna sehemu zingine nataka kwenda sitaki kuitwa Kajala. So mara nyingi natumia jina na gari ya Paula. Kwa hiyo yani hata ningetumia Toyota, hata ningetumia ST. Ni gari. Yes.
Kajala, na vipi kuhusu anasema baada ya kuachana naye umepungua, umekonda, yani umepururuka?
Wewe unaona nimepuruka. Wewe unaona nimepuruka.
Umepungua tu.
Kwa msemo wake yeye.
Eh?
Umepungua.
Nimepungua. Nimepungua kisi nafanya mazoezi au?
Yani akimaanisha kwamba kuachana kwako na Harmonize labda kulikupa stress kidogo, ulisheki kimaisha,
Na kama bado unampenda pia unaweza kusema.
Kwa sababu
Mapenzi
yeye ndo mwanamume wa kwanza kwa maishani mwangu au?
no.
Sasa?
Labda ni mtu unayempenda.
Sio kweli.
lakini ilikupunguza, ilikutikisa kidogo kwenye.
Mimi sioni kama nimetikisika. Mimi najua nafanya mazoezi ndio maana niko hivyo. Yeah.
Sawa Kajala. Moja ya vitu ambavyo hata kwenye wimbo wa Eti vimeongelewa na hata yeye aliviandika ni kwamba imeonekana kama wewe bado mnamuongelea na mnamuongelea vibaya. Ndio maana akasisitiza mkiongea vibaya muongee na mazuri yangu pia.
Katika mahusiano siku zote hakuna mtu anafanya mabaya tu, hafanyi mazuri. Hiyo mwanamke hiyo mwanamume. Mimi na mabaya yangu na mazuri yangu. Yeye ana mabaya yake na mazuri yake. Story ambazo walikuwa wanaziuliza muda wote ni kuhusiana na ile story ya Paula, ndio kitu ambacho mimi tulikuwa tunakiongelea. Kwa sababu tayari kilikuwa kiko public. Lakini vingine vyote ambavyo tulivisha sijawahi kuviongelea hata siku moja. Kwa vile kwa sababu tayari vilikuwa na vilishatupelekaga polisi, kwa hiyo kila mtu alikuwa anajua hiyo story. That's why ndio maana ilikuwa inaongelewa muda wote. Lakini hamna mtu yote anataka kumuongelea. Yeah.
Okay, na sababu kubwa za ugomvi inadaiwa ni wewe ndo shida, kama alifumania sijui message ama kitu cha namna hiyo,
Aje aseme kama alifumania au nilimchiti, aseme.
kwa sababu
Kama aliweza kuandika vitu vingine aseme.
alisema mpaka alewe na tunasubiri labda akilewa atasema.
Msubirini basi alewe sasa.
Na hapo hapo nilikuwa natamani kufahamu kwa sababu yani kwa yeye akija public anaonyesha kama mbona mimi nilifanya mazuri na nilionyesha nimemfanyia haya, ila bado akaniacha, kwamba labda Kajala anapenda fedha ndio maana alikuwa naye, labda alipohisi kuna fedha inataka kuna nini ndio maana akachimba.
Huwezi kumzuia binadamu kuacha kuongea anachojisikia. Yaani
Kajala, na vipi kuhusu kupiga?
basi malize.
nini?
Kumpiga?
Ah, jamani.
Asanteni.